Kufuatia utenguzi na utenguzi wa baadhi ya mawaziri unaendelea kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, leo nimepita mtaani kuzungumza na baadhi ya wananchi, wao wana mtazamo gani kuhusiana na teuzi hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kufanyika. Je, ni baadhi ya mawaziri kushindwa kutimiza majukumu yao? Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya wananchi kwa kile ambacho anaendelea kukifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naona sioni sababu yoyote, ni zaidi ni utendaji wa kazi tu, kwamba unaweza ukatoka ngazi hii ukaenda kazi hii, afu baadaye ukaja ukahamishwa ukapelekwa sehemu nyingine, baadaye ukaja tena ukapelekwa. Kwa hiyo ni sehemu ya mojawapo, ni kazi tu, wala haina sababu yoyote, au labda wenyewe viongozi wenyewe wanajua kwamba huyo alikuwa anafanya hivi, nitakiwa tumrudishe afanye hivi, ili mambo yaende kuendelea, maendeleo yazidi kuendelea.
Lakini tunaona kuna baadhi ya watendaji ambao pia wao wameondolewa kabisa. Waziri wa afya alikuwa Ummy Mwalimu, ametolewa. Sasa hivi yuko Jenista Mhagama. Unafikiri ni kwa nini nafasi hizi Ummy Mwalimu ametumikia kwa muda mrefu na katika kiwango cha hali ya juu sana? Nini ambacho kimefanya yeye ameondolewa?
Mimi nadhani hakuna kitu chochote alichokifanya mpaka kuhamishwa sekta hiyo, kwamba zaidi ni hapo ni mabadiliko tu, kwamba hakuna chochote alichokifanya, ni mabadiliko tu, kwamba unaweza ukatoka ngazi hii ukapelekwa ngazi hii. Kwa hiyo ni sehemu ya kazi tu, wala hamna yoyote, wala hamna sababu yoyote.
Tumzungumzie kidogo Palamagamba Kabudi, amerejea katika nafasi nyingine tena. Nini mtazamo wako kwake katika utendaji kazi wake ambao anaenda kuufanya?
Mimi nadhani Kabudi ni mtu mzito sana na ni mtu mkubwa na namfahamu siku nyingi sana, sisi toka tunazaliwa tunamjua kwamba yule ni mzee wa hekima. Kwa hiyo kazi yake anaifanya kwa usahihi, ndio maana akarudishwa tena kwenye ile sekta.
Rais yuko sawa sawa, kwa sababu rais ndo katika timu, yeye ni kama kocha au kile benchi la ufundi lile, yeye ndo yupo kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo wanapowateua watu, ina maana wanawakilisha yeye katika vitengo tofauti tofauti. Wewe utapewa wizara ya kilimo, utapewa wizara ya ulinzi, wewe utapewa wizara ya mambo ya ndani, wewe utapewa wizara ya biashara. Sasa imagine wewe umepewa hiyo dhamana, unamwakilisha yeye, alafu huendi na utaratibu ulivyoagizwa. Kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na wewe? Kwa hiyo yuko sahihi, ni kufanya changing. Mtu ambaye anashindwa kwenda na kasi ya bosi wake, piga benchi, weka mchezaji mwingine ambaye ataenda na utaratibu unaotakiwa. Ushaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo yuko sawa sawa.
Natamani kufahamu mtazamo wako kwa utendaji wa Kabudi. Kwa muda mrefu nadhani umekuwa ukimfahamu. Nini ambacho ataenda kuongeza katika Wizara ya Katiba na Sheria?
Hii wizara kabla mama alikuwa kipindi cha Magufuli, alikuwa wizara hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo na mama naye kamrejesha kwenye nafasi hiyo hiyo. Na maana ni mchapakazi mzuri, mama amemkubali, amemuelewa. Kwa hiyo hamna, sio kwamba anakuja pale ili abadilishe utendaji, hapana, atafuata kazi kwa mujibu wa katiba inavyoeleza. Wewe kama waziri wa mambo ya sheria na katiba, utaenda kwa mujibu wa, huwezi kuendesha kwa mpango wao, kwa sababu ile sio mali ya mtu binafsi. Yule anasimama pale kama zamana, lakini ile wizara kama ilivyo ina timu ndefu na mpaka mwisho inamkuta mwenyewe mkuu naye anahusika kwenye wizara ya katiba na sheria. Kwa hiyo hawezi wakajifanyia mambo tu kienyeji yenyeji, bwana wewe kwa sababu umesomea sana sheria basi kaa hapa, unaangalia utendaji wako. Kwa hiyo mama ameridhika na utendaji wa Kabudi. Kwa hiyo hakuna shida kabisa kurejea kwenye nafasi hiyo hiyo, kwa maana tayari ameshakuwa na experience na hiyo nafasi. Ni mtendaji mzuri. Wewe mwenyewe nafikiri unamkubali. Kipindi kama mzee Magu alishamkubali, unaonaje mpaka hapo?
Yeah.
Kwa hiyo mama yuko vizuri bwana. Na mama mwenyewe alikuwa katika timu ya Magu, kwa hiyo wanajuana vizuri hao watu. Sio kwamba anabangaiza, yuko vizuri, anawajua vizuri wote. Na hamna mtu mgeni na mwenzie pale. Kwa hiyo sasa sio kwamba kuingia kwake ukasema kwamba labda yeye ni gwiji sana kujua mambo ya katiba na nini, hapana.
Sawa.
Je, kaangalia mtu ambaye anatafiti nafasi ile, tumrudishe.
Jembe kabudi lirudi kwenye nafasi yake, kazi iendelee.
Unafikiri sasa Ummy kutolewa kwake kwenye Wizara ya Afya ni muda wake sahihi wa kwenda kupumzika?
Ni kama mimi Ummy kuwa pale Wizara ya Afya, Sio kwamba katolewa amna ameonewa hapa.
Ni ametolewa.
Pale wamefanya mabadiliko tu, sio kutolewa, sio mhalifu. Hakuwa mhalifu kwenye wizara ile. Kwa hiyo katolewa kwa mujibu wa maono ya bosi wake, kaona afanye changing. Wewe unaonaje? Kaweka waziri mwanaume mwanamke, Kaweka mwanamke mwenzie.
Mwanamke.
Ni sawa tu, kwa sababu na tuangalia nao wengine utendaji wao itakuwaje, kwa sababu ni wengi ni wanasifa, kama wanasifa zinaendana zimemridhisha mkuu, haina shida. Kwa hiyo Ummy na huyo mwenzake wote ni timu moja. Nafikiri hata huyu ambaye ameingia bado atachukua mawazo na ushauri kwa huyu huyo Ummy. Sio kwamba yeye anajua yote hapa, lakini Ummy tayari ana uzoefu na ile kazi, kwa hiyo bado anaweza kawa ni mshauri tena wa huyu waziri.